Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama linsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wanaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuwaletea mada inayosema dua hii na sura hii ni utajiri na kuzuia ufakiri. Dua hii na sura hii ni utajiri na kuzuia ufakiri. Leo tunakwenda kuleta dua ya Suratul Waqia, dua ya Suratu Alwaqia. Nikuombe ndugu yangu mpenzi mtazamaji, dua hii mimi nataka nisome neno moja moja, ili hata yule ambaye labda hawezi kusoma Kiarabu basi awe na uwezo wa lile moja moja nitakalolisema, basi akae na daftari na kalamu, awe anaandika kwa Kiswahili. Itasaidia sana, itasaidia sana. Na dua hii ifanye kila siku baada ya magharibi kwenda isha, ifanye dua hii. Na wallahi ladhim, narudia, wallahi ladhim, dua hii kama utaisoma kilillahi, ukasoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, hautaweza kulala na njaa, hautaweza kulala na njaa bimashiatillah. Fanya hivyo biidhnillah. Na tumeileta leo maalum kutokana na hali mazingira tuliokuwa nayo, hali ya uchumi kwa ni ngumu sana. Hebu twende tukalainishe kwa kusoma dua hii kwa siku hii ya leo. Kwa ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, chukua kalamu yako, chukua daftari lako, kaanza kuandika. Mimi nitavyokuwa ninasoma, nitaisoma na nitairudia mara mbili, nitaisoma na nitairudia mara mbili. Maana yake hata kama mara ya kwanza ulikosea ukasikiliza vibaya, basi mara ya pili unaweza ukaishika na unaweza ukainasa. Kwa hiyo utafanya hivyo mara mbili. Kwa atakayependa kuchukua basi anaweza akachukua hapo. Twende tukaisome sasa inshallah, na nitakwambia unasoma kwa siku mara ngapi, unafanya mara ngapi, nitakuja kukwambia biidhnillah. Cha kwanza unachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu utaleta istighfar. Wallahi alazim, dua hii kama unaisoma na wewe ni mfanyabiashara, kama unaisoma na wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo, utakwenda kuona mabadiliko makubwa sana wakati unasoma dua hii. Wallahi haya anayokuambia utaweza kuiamini, lakini sio usome dua hii alafu ukae tu nyumbani, la. Soma dua hii alafu uwe na sababu ya wewe kupatia pesa, kama ni biashara, yaani uwe na chanzo, alafu ifanye dua hii. Twende nikaisome sasa. Utaanza na istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo ndo unaanza kusoma dua hii. Utaanza utasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni as'aluka bihaqqi suratil waqia wa bihurmati bihaqqi suratil waqia wa bifadli bisurati alwaqi'a wa bi'azmati surati alwaqi'a wa bibarakati surati alwaqi'a wa bikamali surati alwaqi'a wa bijamali bihaqi surati alwaqi'a wa bijalali bihaqi surati alwaqi'a wa bihaibati bihaqi surati alwaqi'a wa bimanzilati surati alwaqi'a wa bimalakuti surati alwaqi'a wa bijabaruti surati alwaqi'a wa bikibriyai surati alwaqi'a wa bithanai surati alwaqi'a Wa bikaramati surati Waqia wa bisultani surati Alwaqia wa bi'izzati surati Alwaqia wa biquwwati surati Alwaqia wa biqudrati surati Alwaqia. Allahumma as'aluka Allahumma ya Karim ya Wahhab ya Basitu ya Fattahu ya Razaq ya Ghaniyu ya Mughniyu ya Mutafaddilu. Narudia sehemu hiyo vizuri, narudia sehemu hiyo tena kwa mara pili vizuri ili uweze kuinasa. As'aluka Allahumma ya Karim ya Wahhab ya Basit ya Fatahu ya Razaq ya Ghaniyu ya Mughni ya Mutafaddilu. As'aluka an tarzuqni rizqan halalan tayyiba mubarakan wasi'a wa an tuyassiri rizqan kullahu bila ta'bu wala manni min ahadin. Allahumma akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka wa bita'atika an ma'siyatika. Allahumma akshif al-hammi anni wa nafsin karbi anni wa aqdi ad-daini anni warzuqni ba'da daini wa barik li rizqi. Inaishia hapo hiyo dua. Nairudia tena kwa mara ya pili inshallah. Nairudia tena kwa mara ya pili. Nasoma lakini wakati wote tayari una udhu. Allahumma inni as'aluka bihaqqi surati ya Waqiya wa bihurmati bihaqqi surati alwaqiya wa bifadli surati alwaqiya wa bi'azmati surati alwaqiya wa bibarakati surati alwaqiya wa bi asrari surati alwaqiya wa bikamali surati alwaqiya wa bijamali surati alwaqiya wa bijalali surati alwaqiya wa bihaibati surati alwaqiya wa bimanzilati surati alwaqiya wa bimalakuti surati alwaqiya wa bijabaruti surati alwaqiya wa bikibriyai surati alwaqiya wa bithanai surati alwaqiya wa bikaramati surati alwaqiya wa bisultani surati alwaqiya wa bi'izzati surati alwaqiya wa biquwwati surati alwaqiya wa biqudrati surati alwaqiya. As'aluka Allahumma ya Karim ya Wahhab ya Basitu ya Fatahu ya Razaq ya Ghaniyu ya Mughni ya Mutafaddilu. As'aluka an tarzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'a wa an tuyassiri rizqan kullahu bala bila ta'bu wala manni min ahadin. Allahumma ikfini bihalalika an aramika wa aghnina bifadlika amman siwaka wa bita'atika an ma'asiyatika. Allahumma akshif al-ghammi anni wa nafsi al-kalbi anni wa aqdi ad-daini anni warzuqni ba'da ad-daini wa barik li rizqi. Utaisoma dua hiyo insha Allah biidhnillahi taala kila siku, na ikiwezekana basi ifanye baada ya salati subhi, kabla kutoka jua, basi unaisoma dua yako hiyo. Kabla kutoka jua, basi unaisoma dua yako hiyo, itakuwa ni bora na itakuwa ni nzuri sana biidhnillahi taala kama utafanya hivyo. Lakini vile vile usisahau dua hii kuifanya hata katika ile siku ya Ijumaa, basi baada ya asri Ijumaa vile vile ukawa unaifanya. Mwenye kusoma dua hii wallahi ladhim hawezi kudhalilika, hawezi kupata tabu na hawezi kuteseka mpaka kafikia hatua anakosa mpaka ile riziki ya kula. Hapana. Ukisoma hii basi Mungu anakusahilishia katika swala zima la kipato. Ndio maana hata Mtume wetu Muhammad anasema hii Suratul Waqia ni Suratul Ghina, bimaana sura ya utajiri. Kaifanye biidhnillahi, utakwenda kuona maajabu yake. Wenye maswali wanaweza wakauliza kwa njia ya WhatsApp ama ukika comment yako hapo chini. Namba ya WhatsApp ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.